Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ni chuo ambacho kimekuwa kikitoa programu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi waweze kujifunza na kwenda kuifikia jamii. Mradi wa REFOREST ni moja ya mradi uliopo hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ukiwa umelenga kutoa wanafunzi wa shahada ya uzamivu katika sayansi ya misitu. Ufunguzi wa uwasilishaji wa matokeo haya ya sayansi ya misitu umefanyika katika chuo hiki cha Sokoine cha Kilimo SUA siku ya Juni 13 mwaka 2024, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkurugenzi wa Kurugenzi ya Uzamili, Utafiti na Uhaulishaji wa Teknolojia na Ushauri wa Kitaalamu Profesa Josephat Kashaigili, ambapo amesema mbinu zinazotumiwa na wanasayansi hao wabobevu katika sekta ya misitu ni kuhakikisha wanapata wataalamu bora na wazuri ambao watakwenda kuisaidia jamii kwenye sekta ya misitu.
So this regional research school in forest science, that's the forest, is a new innovative and interdisciplinary, a unique regional PhD degree program for training future generation forest scientists in Africa.
Tanzania ni nchi ambayo ukubwa wake unatajwa kuwa kilomita za mraba 940,000 na zaidi hivi. Je, misitu iko katika hali gani? Wakati huo huo, Jacqueline George yeye amefanya utafiti katika sayansi ya misitu, lakini akigusa sana viungo. Sasa kuna uhusiano gani kati ya viungo pamoja na misitu? Jacqueline anajibu.
Mimi study yangu katika PhD na deal na mambo ya spices, value chains ya spices ambayo specifically inafanya katika East Usambara and Uluguru Mountains. Hii study ni muhimu kwa sababu wakulima wengi wa spices bado wana changamoto ya kutafuta masoko ya biashara ya mazao yao, lakini ukiangalia pia kuna changamoto nyingine ya mambo ya limitation of land, kwa sababu haya mazao kwa ujumla yanalimwa katika sehemu za hifadhi. Kwa mfano ukiangalia Uluguru na East Usambara ni maeneo ambayo yanahifadhi. Kwa hiyo kwa mkulima yeye ambaye labda anafikiria ili aongeze kipato cha kaya yake, labda aongeze ukubwa wa eneo lake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hii study inakuja na means labda interventions ambazo zitamsaidia mkulima kuwa aendelee kuconserve yale maeneo ya misitu, lakini pia aendelee kuimprove maisha yake na kujipatia kipato endelevu katika maisha yake. Means mbalimbali zinaweza zikatumika, mojawapo ni kwamba lazima waendelee kupractice agroforest, ambao agroforest ina maana wanachanganya mazao yao na miti lakini na mazao mengine. Katika kuchanganya na mazao mengine, na maana kitawapatia kipato kingine wakiachana na spices. In case kama spices haijawalipa, lakini wana vyakula vingine ambavyo vitawawezesha kusurvive na kuwapatia pia kipato. Lakini tunajua pia wakulima wa spices wanategemea misitu kwa asilimia kubwa, kwa sababu hawa ni organic farmers. So wanategemea zile nutrients ambazo zinatokana na miti ili zi add value, zi add nutrients kwenye soil, mazao yao yaendelee kukua. Kwa hiyo ni muhimu pia tukawapa elimu ambayo itawasaidia waendelee kuhifadhi hii misitu kwa sababu inawasaidia kuprovide ideal environment for the spice cultivation.
My name is Vestine Mukamparirwa. I'm from Rwanda. I'm a PhD student in Reforest Sciences, and my research work was about what I presented. It was some part of findings. It was about valuing some underutilized species that are available in Rwanda within agroforestry landscape, especially natural indigenous species, to use them as a green manure sources to improve soil fertility. So we usually use different type of sources in terms of organic manure, but valuing those underutilized species that we already have could be more of importance to contribute to soil fertility improvement. So the research has been done in different areas, and a bit of the findings is that we found that those indigenous species we are having, they are more valuable in terms of nutrient release in soil, and also in terms of The decomposition rate, because they have a very nice decomposition rate compared to nitrogen fixing trees, so it could enhance the pathway of other sources of green manure we are having now.
Hivyo ndivyo tafiti zinavyofanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Hawa ni wataalamu watarajiwa wabobevu katika sekta ya misitu ambao watakwenda kuzisaidia nchi zao, na tumeona Jacqueline ametuambia nini kitatokea kwa wakulima wanaolima viungo, lakini pia nini maana ya kuhifadhi misitu. Gerard Romile.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.